Karibuni sana Faraja's Way. Faraja's Way ni kituo ambacho kinalea na kuwasimamia watoto wenye changamoto za vichwa vikubwa, mgongo wazi pamoja na utindio wa ubongo. Kituo hiki kina takriban miaka 2 mpaka sasa, ambapo kimeanzishwa kwa lengo la kuwasaidia watoto hawa ambao ndo hawa watoto tunaowaona mbele yetu. Tuna jumla ya watoto 17 kwenye kituo chetu. Baada ya maneno hayo machache, naomba nichukue nafasi kujitambulisha. Kwa majina naitwa Ali Rashidi Athumani, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu wilaya ya Magu, kwa kifupi tunaita TAMSIA, lakini pia ndo mlezi wa kituo hiki cha watoto hawa. Kituo hiki kinapatikana mkoa wa Mwanza, wilaya ya Lugeye, kata ya wilaya ya Magu, kata ya Lugeye, kijiji cha Kitongosima. Kwa hapa tupo eneo ambalo linaitwa Kitongosima. Lakini katika malezi ya watoto na usimamizi siko peke yangu. Tuko na viongozi wenzangu, takribani viongozi watano, nikiwepo na madamu wangu, Madam Sifa ambaye ni kiongozi mwenzangu, lakini pia tunao matrons ambao wao pia tunasaidia nao katika malezi. Lakini tunayo take care ambao hawa wanawasimamia watoto wanapokuwa mashuleni. Lakini alhamdulillah tunaendelea kuwakaribisha ndugu zetu kutoka Nyasaka Islamic Secondary School kwa kufika hapa kituoni kwetu, kwa kuja kutufariji na kutuletea yale ambayo mmejaliwa kutuletea. Tunawashukuru sana. Ndugu zangu, tuliamua au niliamua pamoja na kabineti yangu kuanzisha kituo hiki kama hostel kutokana na changamoto za watoto hawa wenye utindio wa ubongo, kichwa kikubwa na mgongo wazi, namna gani wanavyoishi kwenye mazingira ya jamii, lakini namna gani jamii imewanyanyapaa na kuwatenga, kuwaona kwamba ni watoto ambao wanahitaji kuwa na maisha ya kipekee tofauti na maisha ya watu ambao wana afya na tumekamilika. Kwa hiyo ikatugusa, tukaona hatuna namna, ni lazima tulichukue kutokana na imani zetu, tulichukue na tuwaweke watoto sehemu moja, tukae nao na kile ambacho wanastahiki kukipata basi kama uongozi tukisimamie kuwapatia. Tulivyoamua hivyo na tukashirikiana na uongozi wa serikali upande wa afisa elimu wa wilaya ya Magu, akatusaidia kutafutia shule kwa hawa watoto. Na watoto wetu hawa wanasoma katika shule moja inaitwa Joseph and Mary Pre and Primary School ambayo iko pia wilaya ya Magu, kata ya Lugeye, kijiji cha Kitongosima. Watoto wetu wana perform vizuri mashuleni na kupitia performance yao wamepata sponsors ambao wanawasaidia kwenye upande wa malipo ya ada. Ndugu zangu, malezi ambayo au jukumu ambayo tumelichukua, changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo katika malezi haya ya hawa watoto ambao sisi tumejisacrifice, tumejitoa kwa ajili ya kuwapatia zile haki zao stahiki. Changamoto ambazo tunakutana nazo baadhi yake ni kama zifuatazo. Ndugu zangu, changamoto ya kwanza kutokana na watoto hali zao za kiafya zilivyo, kama tulivyowasilishiwa, watoto hawa hawawezi kukidhi haja kama tunavyokidhi sisi. Haja ndogo, haja kubwa, kuna vifaa maalum ambavyo huwa vinatumika kwa ajili ya kutolea haja zao. Kwa hiyo watoto hawa bado uhitaji wa vile hot chair zile, vile viti maalum kwa ajili ya kukidhia haja hatuna kutokana na idadi ya watoto. Kwa tunatumia vile viti vya plastiki ambavyo sio rasmi sana, lakini kwa sababu hatuna uwezo tunatumia viti vile. Na kile kiti maalum kwa ajili ya kukidhia haja, kitu kimoja kina lenji 500,000, kitu ambacho binafsi hatuna uwezo nacho. Lakini nimesema tumewaweka watoto kwenye hostel. Hostel ni nyumba ambayo tumekodi. Nyumba ile ina takriban vyumba 5. Kwa mwaka tunalipia shilingi milioni 2 na hatuna mfadhili yoyote ambaye anatusapoti moja kwa moja katika malezi ya watoto. Zaidi ni sisi wenyewe kama viongozi, lakini pia na wadau mbalimbali tunawafikia. Kwa hiyo moja miongoni mwa changamoto ni hizo. Lakini changamoto nyingine, watoto wetu hawa wanapoenda mashuleni hawaruhusiwi kwenda bila kuvaa pampers. Kuna pampers ambazo wanatumia ili kukidhi zile haja zao au kuloa kwao. Wakiloa manake zile pampers zinasaidia. Kwa hiyo hitaji lingine kubwa ni pampers, lakini mahitaji mengine ni chakula. Kubwa katika yote, ndugu zangu, bado tumepanga, hatuna eneo rasmi kama Faraja's Way. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa yote ambaye atakayeguswa, serikali, mtu binafsi, taasisi binafsi, tusaidieni tupate japo eneo ambao tutatengeneza kituo chetu, kwa sababu tunakaa na watoto 17, lakini kwa mkoa tu wa Mwanza kuna zaidi ya watoto 200 ambao wanapitia changamoto kama hizi. Lakini kama Faraja's Way hatuwezi kuwachukua wote, lakini tukiwa na kituo ambacho tutakuwa ni cha kwetu binafsi tukakisajili, itatusaidia pia kuwasaidia na watoto wote ambao watakuwa na uhitaji. Lakini pia kituo chetu hakijawa registered kabisa rasmi, hakijasajiliwa. Kwa hiyo niombe kwa yote atakayeguswa, tumeanza prosesi za awali kwa ajili ya usajili, lakini bado hatujakamilisha. Kwa hiyo mtushike mkono katika hili, mtusaidie kutusupport katika usajili wa hiki kituo. Tunapitia changamoto nyingi, lakini kwa uchache wake na kwa umuhimu wake, hizo ni miongoni mwa changamoto kubwa ambazo tunazipitia. Lakini pia kijiji hiki cha Kitongosima tuna changamoto, kulikuwa kuna changamoto ya maji. Tukapata mtu ambaye alitufadhili katika, akatuletea bomba la maji kituoni kwetu, lakini bado bili ya maji bado imekuwa changamoto. Kwa mwezi ina range 50,000 mpaka 40,000. Sasa unaweza kuangalia bili ya maji 50,000, 40,000, tuna bili ya umeme inaenda mpaka 20,000, 30,000 kwa mwezi. Bado kuna mahitaji ya chakula, vifaa vya shule vyote. Kwa binafsi kama kituo cha Faraja's Way binafsi hatuwezi, lakini kupitia wadau, kupitia nyinyi ambao mnatuangalia leo hii, tunaamini mnaweza mkatushika mkono. Tunawakaribisha sana Faraja's Way, tunawapenda, tunawakaribisha. Hata kama unaguswa kwa namna yoyote, tuwasilishie sadaka yako, lakini pia tusaidie kwa chochote ambacho Mungu atakuwa amekujalia. Lakini pia ukipata nafasi, njoo ututembelee kituoni kwetu, tunakukaribisha muda wote, waone watoto zetu, watafurahi kwa sababu wale watoto tunakaa nao sisi muda wote, lakini wanahitaji waone basi kama kuna watu wengine wanakuja kuwaona, na wanapoona watu wengine wageni huwa wanafarijika kuhisi kwamba na sisi kumbe tunapendwa. Tunawapenda sana. Karibuni sana Faraja's Way. Na kwa majina kama nilivyojitambulisha, naitwa Ali Rashid Athmani, ni amiri au mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu wilaya ya Magu TAMSIA, lakini pia ndo mratibu na mlezi wa kituo chetu. Kwa namba za simu, kwa lolote, kwa chochote, tuwasiliane kwa namba zifuatazo: 06 95 80 17 45. Kwa pamoja tujikusanye, tutengeneze furaha ambayo itawapa faraja watoto wote ambao wanahitaji.